Kuna watu waga wanasema kuwa mkubwa hakosei, lakini mashabiki wa Simba wanakuambia no, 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 no. Wanaendelea kusema kuwa huyo huyo mkubwa ana makosa zaidi ya wadogo walioko chini yake. Basi hii kauli imetoka baada ya Young Africans kuweza kumvurumusha TP Englebert Mazembe kamba 3-1, na hapo ndipo mkuu wa wawekezaji yani Mo Dewji, mwekezaji mkuu katika klabu ya Simba, ameweza kutoa kauli ambazo kwa mashabiki wa Simba hazijapendeza na zinaonekana kuwa tata, akisema kuwa jana tumefungwa, yani Simba walifungwa goli 3-0, lakini leo basi tumefungwa mdomo, akiwa anamaanisha kuwa baada ya Young Africans kufunga goli 3 basi wao Simba wamefungwa midomo. Na hapo ndipo mashabiki walimjia juu na kusema no, hii sio sahihi, system yetu kufungwa inasababishwa na nyie mnaoweka usajili ambao sio sahihi, wachezaji wabovu. Na mashabiki wamemjia juu na kutaka kuwa yani it is better kwamba Mo Dewji aondoke katika klabu ya Simba, basi atafutwe mwekezaji mwingine na yeye Mo auze hisa. Hizi kauli zimekuwa sio njema kwa mashabiki, na baada ya kuzichukulia positive kwamba ni utani, lakini wao wana hasira baada ya timu ya Simba kuweza kupata kichapo Mkapa mtu yeyote hauwezi kutoa meno, maana wamekuja babe kibao wamekufa, wale kuja wamekufa, habari ni sehemu ya machozi kwa wageni wanaotoka katika nje ya nchi, lakini imekuwa ni tofauti kabisa. Awamu hii Simba aliweza kubugizwa goli 3. Lakini sasa tuendelee kujiuliza hizi kauli alizozitoa Mo Dewji na mashabiki wa Simba wanataka jiuzuru, wewe una maoni gani? Kama Mo Dewji ndo tatizo katika klabu ya Simba, ni kweli ajiuzuru kama wanavyosema mashabiki wa timu hiyo, au aendelee kubaki katika ngazi hiyo ya uwekezaji? Kwa maana kuna mambo ambayo Simba wanapiga hatua na wanaonekana ni timu ambayo ina uwekezaji mzuri na inaweza kumchukua mchezaji kwa hela hata kwa kuvunja mikataba, na mambo mengine yameendelea kuwa poa sana katika klabu ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Je, wewe unachukuliaje maoni haya? Hii ni Perfect Media TZ. Kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification. Asante.